Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimemwona akiwa wa karibu, nimeona akinipigania na nimeona akinitendea. Bwana asifiwe. Tumpigie Roho wa Mungu makofi mazuri. Tumpigie Roho wa Mungu makofi mazuri. Tuko na wachungaji wetu in the house, tuwapigie makofi mazuri. Tuko na Mr. Gaiga mwenye warauka mapema, tumpigie makofi mazuri. And all the protocols in the house, tuwapigie makofi mazuri. Na sasa mwalimu wetu wa Bible study mwenye alitufundisha asubuhi, tumpigie makofi mazuri. Bwana asifiwe. Historia ya Wanaisraeli inakuanga tamu sana, na nashukuru sana kwa vile inaenda ikirudiwa kila wakati. Saa zingine unaweza angalia historia yao uone vile walikuwa nyikani, na kuna nafasi ilitokea wakaanza kujigamba. Kuna time ilifika ukaona sasa wameanza kudhihaki Mungu. But imagine the same God, vile tu alikuwa bado anawapenda. Bwana asifiwe. Mpaka akatumia mtu anaitwa Gideon. Na Gideon mwishowe akaona kweli huyu ni Mungu, lakini akataka kumjaribu na akajaribu na akaona kweli ni yeye. Na mwishowe akakubalika na akawafanyia dhabihu. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri tukae vizuri tukijua kwamba Mungu anatupenda na tuache kufanya mambo mabaya kwa sababu tunajua Mungu hawezi tupiga vita. Ila tu wana wa Israeli walikuwa wanajua kwa sababu Mungu aliwatoa jangwani, walikuwa wanaona kama hakuna pigo wanaweza pigwa. Lakini ilifika time Mungu akawaachilia kwa sababu ya mambo zao. Naomba Mungu atusaidie tukae wima, Mungu asiwahi tuacha nyuma. Tupigie tena Madam Jane makofi mazuri, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo neno, anajua ataiendelesha siku ingine. Praise God.
Amen.
My topic today, nataka kuongea kwa ufupi sana. Nataka kuongea kuhusu how God wants us to shine. Vile Mungu anapenda sisi zote tuangae. Nimeshtuka sana maana my first Bible verse ni hiyo Isaiah 60 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hapo ndio naonaga bado neema hii. Neema iko. Bwana asifiwe. Nikiongea kuhusu Mungu anataka tuangae. Saa zingine sisi kama Wakristo wakati tulipookoka, wengi wetu walidhani kuokoka ni maisha yenye haina mteremko wala mpando. Bwana asifiwe. Wengi wetu walidhani tumeokoka sasa, kuokoka ni kuendelea kutoa mapepo kila wakati. Maana sasa umeokoka hata ni kujikaza kama kwa kila jambo. Praise God. But nilikuja kuangalia kwa wokovu, Yesu Kristo yeye mwenyewe alikufa msalabani kwa sababu yetu. And that is why the Bible says Jesus came so that you may have life and have it abundant. Bwana asifiwe. Saa zingine watu wanafikira tofauti. Unakuta mtu kenye anafikiria ni kwamba juu umeamka asubuhi, haujui siku vile itakuwa, lakini kwa maono yako huona tu mabaya. Maana kwa fikira zako huwa unafikiria sasa, kwa maana nimeishi na hii matatizo, hata kesho yake bado inaendelea. Hapo ndio nataka nitoe Wakristo wa Mungu. Bwana asifiwe. Mawazo yako ukiwa Mkristo, mawazo yako ukiwa mtu anayemcha Mungu, unafaa kuibadilisha, maana haujazaliwa uishi na shida. Haujazaliwa ndio uishi na hizi mambo ya magonjwa, lakini kuna jambo Mungu hufanya na Mungu hujidhihirisha nayo wakati unapitia mapito magumu, wakati unapitia jangwani, wakati unaona kazi yako haiendelei, wakati kila wakati unalia, unaambia Bwana bado unairudisha kwa jangwa. Mungu anataka ukue na uanze chini, ndio akuanzishe upya, jina lake litukuzwe. Bwana asifiwe. Mungu mambo yake sio ya mteremko, ati unaenda unapatana na mapesa, unaenda unapatana na mambo mengi, lakini lazima uguswe kidogo ndio hata wewe mwenyewe ukubali na utii kukaa kadri na mapenzi ya Mungu. Maana ukikuja kama vile tunakujaga huduma, kilio ni mingi ya kila mtu. Bwana asifiwe. But there is something huwa anaishi kuambia watu. Mungu anataka upitie hii ugonjwa yenye imelemea mpaka mahospitali, ndio siku ile atakuwekelea mkono upone, jina lake litukuzwe.
Mungu anataka upitie hizi madeni mpaka Shylock inakuja kwako, kufikia kwamba mpaka manibas wanajua, ndio yeye mwenyewe kuanzisha upya, jina lake litukuzwe. Bwana asifiwe. Hiyo kazi inaisha to a level of hauna njia ingine, bado Mungu huwa anaangalia, ndio jina lake litukuzwe. Bwana asifiwe. And that is why inasema saa hii tuanze kuondoa urithi ya kuteta, tuweke urithi ya kuangaa, tukiona vile Mungu anaweza katuinua. Uonange umeingia hapa na benzi, Bwana asifiwe. Jina la Mungu linatukuzwa. Uonange umesema nimepata funguo na hii ni shamba langu, jina la Baba litukuzwe. Uache kuonanga shida. Bwana asifiwe. Ndio maana leo nikiomba nilikuwa naambia Mungu niambie lile jambo nitakalo msimama nayo. Kaniambia maana sasa tumefanya dhabihu. Ambia hao watu sasa ni wakati wa kung'ara, kung'aa vizuri. Bwana asifiwe. It is a time of arising and Bwana asifiwe. Turudi tena kwa hiyo kitabu ya Isaya 60 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Tusikie tu tena mara ya pili katika Bethsaida.
Ondoka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja
Ondoka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja.
na utukufu wa Bwana umezuka juu yako.
Maana utukufu wa Bwana umeshuka juu yako. Inamaanisha aje? Wakati unaona umelemewa na vita zimetata hapa na pale, kuna sauti ingine huwa inakuongelesha, hata sio vile unaona, lakini sasa anza kuamka mahali ulikuwa. Bwana asifiwe. Watu wengine kuomba inakuwa tatizo, wengine hata kulala siku moja waseme nataka kuliabudu jina la Mungu inakuwa tatizo. But imagine Mungu anatuwaza mawazo mazuri. Ile wakati unaona kama uko jangwa, ile wakati unaona kama vita imetata, hapo ndipo Mungu anakuanga.
Tazama, giza litaifunika dunia
Tazama, giza litakalofunika dunia
na giza nene litafunika mataifa.
na giza nene litafunika mataifa, lakini
Bwana atakuzuka juu yako,
Bwana
zuka juu yako, na utukufu wake utaonekana juu yako.
atazuka juu yako na utukufu wake utaonekana juu yako. Hata kama kuna shida, hata kama giza itajaa duniani, hata kama mambo itarushwa aje, hata kama mahali uko bado umefinyika, halo, bado kuna mwangaza mbele yako. Mungu anakuangazia mwangaza. Kama saa hii tulipita kwa barabara na Ruto alipita saidi ile, tulipita saidi hii. Ako hapa JCM. Tunaambia Mungu at least ni mafuta tumeishika. Bwana asifiwe. Yaani unaweza toka leo ukifikiria utarudi ukiwa na tatizo, but Mungu anakuangazia mwangaza kwa njia. And that is why alikuwa anaongea na mtu anaitwa Isaac. Bwana asifiwe. Isaac alipanda na jua na akaotesha na jua na pia yeye mwenyewe akaharvest na jua. Lakini kenye ilikuwa inanishangaza ya mtu anaitwa Isaac, kuna mfalme anaitwa Abimeleku alikuja kumtembelea na walikuwa adui. Hebu tusikie the book of Genesis 26 26 mpaka 29.
Wakati huo Abimeleki alikuwa amemjia kutoka Gerari akifuatana na Ahuzathi mshauri wake pamoja na Fikoli jemedari wa majeshi yake.
Wakati huo
Isaka akawauliza, mbona mmekuja kwangu na nyinyi mlinichukia na kunifukuza? Wakamjibu, tuliona wazi kuwa Bwana alikuwa pamoja nawe, kwa hiyo tukasema inabidi kuwe na kiapo cha mapatano kati yetu, yaani kati yetu na wewe, na tufanye mkataba pamoja nawe.
Imagine mfalme anatoka mbali kukuja kutafuta Isaac ndio wakule kiapo. Tumehubiriwa kuhusu kiapo asubuhi. Waambiane hata kama shida itatokea wapi, hatutawahi pigana. Yaani akiangalia level ya Isaac na level yake, anaona hata Isaac ako juu zaidi. Maana kwa baraka za Isaac alibarikiwa 100%. Bwana asifiwe. Vitu zake zikaendelea kuongezeka, na hapo ndio alianza kujenga na kuchimba kisima. Bwana asifiwe. Watu watashangaa kupitia zile baraka Mungu atakubariki nazo. Watu watashangaa vile utakuja kuinuliwa. Watu wataanza kukutafuta. Wale walikuwa wanakudharau wataanza Najua kuna watu wanaokokanga badala ya kuendelea kukua mzima ama kuendelea kung'aa zaidi, unakuta mtu bado anashuka chini. Kuokoka sio kuboeka, kuokoka sio ujinga. Hauambiwi usijipake marashi. Bwana asifiwe. Hauambiwi usikae vizuri. Asha, ila usiongeza. Kuokoka ujinga tulikataa. Okoka na ujue unaokoka ukifanya nini? Maana Yesu alipokufa msalabani alikufa kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza pita watu watamani ule Mungu wako ndani yako, kwa mavazi, kwa msimamo, kwa matendo na hata kwa maongeo. Kuna watu wako na mdomo loose, hata mtu akiongea hananga haya, mtu mpaka anakuuliza ai, lakini kuna mtu anaweza ongea udhani hata Mungu ameshuka. Tunahitaji kung'aa na kusimama wima na kukaa kadri na mapenzi ya Mungu, na yeye mwenyewe atatutumania kama Isaac. Tutakuwa tukiotesha, tutakuwa tukipanda, tutakuwa tukishika, tutakuwa tukibarikiwa, na bado milango yetu itaendelea kufunguka na wafalme wataanza kututafuta. Wale waliokuacha wakati ulikuwa na shida. Tu kuna watu sahi hawakutafuti hata na simu, maana sasa umetoka kwa ligi yao, wamepanda bado unashuka, umetoka hata kwa chama zao. In fact kuna watu wanaendaga chama sahi. Kitambo ulikuwa unabeba 100, sahi hata kubeba ni 10, si ndio? Unakuta wengine wako almost mamilioni, unatafuta mtu wa kukusaidia unakosa. Yaani kuna watu wanakudharau kiwango ya kwamba hata hawatakaji mpelekane, lakini nakutabiria leo katika jina la Yesu, vile Isaac alitafutwa na mfalme Abimeleki, ndio hii mwaka utatafutwa katika jina la Yesu, na milango zako zitafunguka. Na inafikanga point mtu anaitwa Titus anaongea na watu, anawaambia heshimini hata wale wamewaajiri, heshimini hata wale mmeajiri, wafundisheni kukaa vizuri, maana hakuna kitu Mungu hupendezwa naye kama mtu utii. In the book of Titus 2, chapter 2 verse 10.
Wala wasiwaibie, bali waonyeshe kwa wanaweza kuaminika kabisa, ili kwa kila namna wafanyaye mafundisho ya Mungu Mwokozi wetu yawe ya kuvutia.
Imagine God has not given up on you. Na Mungu anapenda wale watu wamechakaa sana, wale watu wamefika mwisho sana. Wakati unaona mtu anakuja sasa ameokoka, hatokangi hivyo kwenye ametoka, anatoka katika hali ya ugumu, hali ya uzito. Usione mtu hata kama anakaribia Mungu, anamkaribia tu hivyo. Mungu hupenda wale watu wanafika mwisho, in a level of watu wanaanza kuona unanuka.
Mungu hupenda hivyo. Bwana asifiwe. Mungu hawezi give up on you. Whether unakaa aje ama uko aje, bado anang'eng'ana tu ndio akufikie. Bwana asifiwe. Kuna mtu unaweza kaanisha naye hapo, usikie ananuka tu kidogo, unakuta unaenda maili 10 kwa sababu ya harufu. Si umuulize bwana, what is happening? Mweke kando. Bwana asifiwe. Badala ya kumuongea, badala ya mambo mingi, muulize nini inaendelea, ndio uweze kumsaidia. Maana kesho yake labda ndiye atakusimamia, kwa sababu baraka za mtu zinakuanga zimepangwa. Lakini unasema ya kwamba unapozaliwa, unazaliwa na ufalme wako umeushika. Bwana asifiwe. That is why Yesu wakiwa na mamake Kana ya Galili, what happened? Pombe iliisha. Mmoja ni wagwa. Pombe ilipoisha, watu wakaenda wakamwambia inapungua. Yesu akamwambia wacha waendelee kunywa mvinyo mpaka iishe, maana anapenda saa ile kitu imeisha kabisa, aanzane naye upya. Usiku ilipoisha, akaitisha maji, akaibariki, akamwambia wakunywe. Na jioni ikakuwa tamu kuliko ya hey, hamutigiriganiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama mwenzako anaishi maisha magumu aje, ni vizuri kusimama na yeye. Hata kama wewe mwenyewe unajihisi uko aje, wewe na Mungu ndiye mnajuana, zama kwake zaidi. Lakini sana sasa nikiambia watu tufanyie Mungu kazi, tujengee Mungu hekalu, tusimame na kazi ya Mungu. Wacha kuangalia mwenzako. Ukiingia hapa, chochote kenye nasikia kufanya, do it. Because sio kazi yetu, ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukisikia kuja asubuhi ushinde ukifagia huku, kazi ni ya Mungu. Ukisikia unasema nitakuja kufanya nini, kazi ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio kitabu ya Hagai inaongea 1 kuanzia hapo 4 mpaka 10. Mungu anataka watu wote wasimame na wamjengee Sabina. Hagai 1 mstari wa 4, 6, 8 mpaka 10. Tutasoma tu pole pole.
Je, ni wakati wenu ninyi wa kuishi katika nyumba zenu zilizojengwa vizuri,
Ni swali Hagai alikuwa anaulizwa, je, huu ndio wakati kweli wa kukaa kwa manyumba zetu zenye zimeng'aa, zimetengenezwa vizuri?
wakati hii nyumba ikibaki gofu?
Wakati nyumba yangu inabaki gofu.
Sasa hili ndilo asemalo Bwana wa majeshi, zitafakarini vyema njia zenu.
Zitafakarini vyema njia zenu, mnapanda vingi lakini mnavuna kidogo.
Mmepanda vingi, lakini mmevuna haba.
Bwana asifiwe. Huyu ni Hagai alikuwa anaongeleshwa. Mnarembesha sana mali zenu, mnarembesha sana nyumba zenu, mnaziweka hata tiles zikionekana, lakini hii nyumba yangu ni kuanguka inaanguka. Nakumbuka historia ya Yesu wakati alipoingia akakuta watu wakiuza na wakinunua. Alienda akatoanisha hizo vitu zote na akagombanisha wenye walikuwa pale. The Bible says kuna mama mmoja alikuwa kiwete, alikuwa na shida ya mwili na akamponya hiyo siku. Hivyo ni kumaanisha nyumba ya Baba sio vile tunaambiwa tulijenge hivi, ni kujenga vile inahitajika, kuonyeshana utakatifu, kuonyeshana uaminifu, kusimama nayo vile inahitaji. Kama unaona kitu inahitaji kusimamishwa, wewe unajitolea. Hagai aliendelea kuulizwa, na katikati ya hao watu wakienda kwa mashamba zao wanaotesha ndio, lakini huvuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi,
Chakula vile mnapika, mnakula lakini hamshibi,
mnakunywa lakini hamtosheki,
mnakunywa lakini hamtosheki,
mnavaa nguo lakini hamsikii joto.
mnavaa nguo lakini hamsikii joto, mnapata mishahara.
Mnapata mishahara lakini inatowekwa kama imewekwa kwenye mfuko uliotoboka toboka.
Imagine. Lakini shida yote hiyo, maneno yote ni kwa sababu watu walikubali na wakaachilia nyumba ya Baba ikaanza kutembelewa na wadudu, ikaanza kuongelewa vibaya, ikaanza kuingiwa na kila mtu, wachawi wakaizungusha kila wakati. Lakini nyinyi, Bwana asifiwe, mkiona na macho, ndio maana mnapanda lakini hamkuli, mnachukua kidogo. Ndio maana mnaweka chakula kwa jiko na mkiipika mwili wa Kusimama na nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Imagine unaweza kuta watu wakiongea hii Sunday kanisa halikuoshwa. Bwana asifiwe. Juu amepatana na uchafu pale. Badala ya Sunday, Saturday ingine achukue jukumu aioshe. Unaweza patana mtu akisema kuna makaratasi pale nje, lakini hawezi okota asichafuke. Lakini atakuwa ataendelea kuongea, hawa watu hawafanyi. Utakuta mtu anaongea kinyume na madhabahu. Watu wanaongea naye Mungu akiwa mbinguni anakuangalia tu hivi. Anaanza kukupimia baraka zake. Bwana asifiwe. Haujawahi simama hapa useme niko na mchango, nataka unisaidie sasa, maana nimeshika 1,000 yangu, nataka kununua viti kadhaa kwa madhabahu. Haujawahi simama, lakini wewe ni mmoja wa kuongea tofauti tofauti. Uza mwenzako, mwambie amka tufanye kazi ya Mungu. Praise God. Halafu
Hili ndilo asemalo Bwana wa majeshi,
hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa majeshi,
zitafakarini vyema njia zenu,
zitafakarini vyema njia zenu.
Pandeni milimani, mkalete miti na kujenga nyumba,
Pandeni milimani, mkalete miti na kujenga nyumba,
ili nipate kuifurahia
ili nipate kuifurahia na nitukuzwe, sema Bwana.
na nitukuzwe, asema Bwana.
Bwana asifiwe. It's a high time tuamke. Miti sio hii tunaendea kwa kichaka. Bwana asifiwe. Ni wewe ujue ni wapi unafaa kulainika. Wacha kulia, oh kuna shida, oh kazi, oh watoto. Wacha sasa, achia Mungu. Bwana asifiwe. Na wewe mwenyewe vile utasimama imara, Mungu atukuzwe kwa wewe mwenyewe kukupitia. Hata wale watakufuata watakufuata kwa sababu kuna jambo huwa wanaongea kuhusu Mungu wako. Na ndio maana mama Msamaria katika kitabu ya John 4:26, mama Msamaria akichota maji, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alimtokea mahali pale. Wale wafuasi wake alikuwa na wao wakamwendea kitu, lakini wakamwacha peke yake. Mama Msamaria akichota maji, Yesu akainama akamwambia mwanamke Msamaria, nipe maji. Lakini akamwambia sisi hatuwezi gawana maji na wewe, sisi ni Wasamaria. Lakini Yesu akamwambia sio ile maji, ni maji ya uzima niko nayo. Tusome mchungaji.
Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe
Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye.
ndiye.
Bwana asifiwe. Jiulize ni injili gani imehubiri ya Mungu kwenu? Ni watu wangapi umerudisha kwa madhabahu? Ni wapi umesimama ukasema Mungu maana alinitendea, hata mimi nitasimama kwa hisani yake nimtendee. Praise God.
Bwana atamtengeneza akiwa mgonjwa kitandani, na atamuinua kutoka kitandani mwake.
Bwana atamtengeneza akiwa mgonjwa kitandani, na atamuinua kutoka kitandani mwake. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu mwenye anamcha Mungu. Biblia ikiongea kwa sababu ya zile mapito alikuwa anapitia, Mungu naye akamjibu. Akamwambia haijalishi, lakini nitakuwa nikikuzingira kwa mapito zote, kwa magonjwa, kwa watu wale watakuinukia, nasimama na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe mwenyewe unafaa kujua ndani yako wewe ni wa dhamana, na kenye uko nayo ni ya dhamana, na wakati utakaopatikana na shida, Mungu hatakubali kukuachilia. Wakati utakaoinukiwa, Mungu atasimama katika pengo. Bora utii na usimame. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu angependa sana kuona watu wake wamezaa mazao mazuri. In the book of John 15 mstari wa 8. Mungu hupenda uzae mazao mengi.
Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mnavyozaa matunda mengi,
Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mnavyozaa matunda mengi.
Nanyi mtadhihirishwa kuwa wanafunzi wangu.
Bwana asifiwe. Ngai nĩendete andũ maragĩa na ũtonga wa ngoro na wa moko. Mungu hupenda mazao. Yaani Mungu anapenda mtu akitajirika, mtu akiinuka, mtu akisimama wima. Usihubiri ile injili inasemanga ya kwamba Upande wa watoto uko nao, upande wa magari uko nao. Ukiingia kwa madhabahu hata ni wewe unaongea pale. Yaani Mungu wako anapendwa kila mahali. Bwana asifiwe. Sio kuhubiri injili yenye iko na mashida. Tũtundu tũrĩa tũkoragwo handũ no twa njuko tũtheri. Gũtirĩ handũ ũngĩrũgama we woneke nĩ mwega. Do you know wale watu wanaabudu Mungu na haki na ukweli, hata saa ile hawana pesa, wanakaanga kama wamebarikiwa. Hata saa ile wako na huzuni, bado ile kuchangamka, wanasimamanga kama wale watu wamebarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Hebu imagine watu wakipewa kila kitu wanahitaji, nini hawezi fanya? Si watafanyia Mungu kila kitu? Bwana asifiwe. Wataka kuweka kila wakati stone face, ukitoka, ukirudi, ukiingia, tumenyekaga ũrĩ kana ũtarĩ, wĩ wa mwena ũrĩkũ. Ĩra Ngai ndeithia, nĩngwenda gũkena. Gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta gũkena. Mwathani agocwo. Hakuna kitu inakuanga tamu kama kufurahia kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu inakuanga tamu kama wakati unasikia ndani yako umejazwa na Roho wa Mungu na bado unasikia tu kufurahia. Hata ũrũgamĩte handũ haushangai, maana ule uko naye ni mkuu. Imagine Queen Sheba na vile alikuwa na utajiri mkubwa, aliadmire na akatamani sana kukuwa na mtu anaitwa Solomon kwa sababu ya utajiri. Praise God. Imagine watu wangapi saa hii wanaweza tamani kuona umebarikiwa, wakuuliza Mungu wako ni mgani. Wacha kulia shida all the time. Bible says ukiomba mimi nakupa. Bwana asifiwe. Na mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Enda uweke biashara yako hapo kwa barabara. Ambia Mungu ulisema unanibariki. Mungu anaendelesha. Muulizanage maswali. Enda ufungue duka lako. Kama jana hakukuwa na customer, ambia Mungu sasa soma, hii ni duka langu, na unafurahia. Maadui wakiingia pale nje, unasema Baba, mimi sijali, maana mbele yangu na nyuma nimezingirwa. Nani kama Mungu? Na Mungu anakupigania. Bwana asifiwe. Na ndio huyu mtu wa Mungu alipoenda kusimama, Mungu alimwambia David, nitakupigania kwa vyovyote vile. Bwana asifiwe. The book of Matthew chapter 5 mstari wa 16 inasema ya kwamba utukufu ama mwanga huwa inakuja kila wakati. Sasa mchungaji, tusomee.
Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema,
Ndivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema,
wamtukuze Bwana yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Bwana wenu aliye mbinguni. Tuĩka marũa mega megũthomeka. Wacha watu wakusomange hapa, wanajua kweli wewe umeokoka. Hata kama jana haukuwa na amani, bado wewe umeokoka. Hata kama bado kulikuwa na vita mbele yako, uso yako inaonyeshana bado ungali uko na Mungu. Bwana asifiwe. David alisimama siku moja akaambia Mungu, hata kama kuna tatizo aje, ukinipatia ufalme tu siku moja, mimi mwenyewe sitalala katika State House, mimi sitalala kwa hizo manyumba ya dhamana, nitalala kwa kichaka mpaka nikutafutie the Ark of Covenant mahali iliachiliwa. Maana Sauli hakuwa na hitaji wala hakuwa anashughulika, yeye alikuwa anafanya tu vitu zake. Soma katika kitabu ya Psalms 132 1 2 3 4 mpaka 6.
Ee Bwana, mkumbuke Daudi na taabu zote alizozistahimili.
Ee Bwana, mkumbuke Daudi na taabu zote alizostahimili.
Aliapa kiapo kwa Bwana
David aliapa kiapo kwa Bwana
na akaweka nadhiri kwa yule mwenye nguvu
na akaweka nadhiri kwa yule mwenye nguvu, kwa Yakobo.
wa Yakobo.
Bwana asifiwe. Ni nadhiri gani umekula na Mungu? Kwamba 2026 umesema aje? Kuna mtu amesema nitatumikia Mungu na hata niachilia. Bwana asifiwe. Kuna mtu amesema hata waseme nini, mimi bado nitapenda. Kuna mtu amesimama katika pengo anasema hata kama kuna shida gani, mimi lazima nitasimama na Bethsaida. Praise God.
Sitaingia nyumbani mwangu
Sitaingia nyumbani mwangu au niende kwa kitanda yangu, sitaruhusu nilale Katika macho yangu,
au kwenda kitandani mwangu. Sitaruhusu usingizi Katika macho yangu, wala kope zangu kusinzia,
wala kope zangu kusinzia,
hadi nitakapompatia Bwana
hadi nitakapompatia Bwana mahali makao,
mahali makao, kwa ajili ya yule mwenye nguvu wa Yakobo.
kwa ajili ya yule mwenye nguvu Wa Yakobo. Bwana asifiwe. Na the moment David alipopatia ufalme, maandiko yanasema ya kwamba hakulala venye anasema mpaka akashika ile sanduku la agano. Kuna wakati nilikula shida sana zaidi zaidi, ile kiwango unaona unalala njaa. Siku moja nikaandikia Mungu barua, nikamwambia sasa mahali mimi naye tumefika, sioni tukiendelea. Bwana asifiwe. Hapana, sioni tukiendelea, sioni tukiendelea. Na nikarudi nikamwambia, hata nashangaa, mbona bado niko hapa, nirudishe kwenye nilikuwa. Mimi wana wa Israeli wakisoma hapo walikuwa na dhihaki Mungu, mimi nilikuwa najiweka kwa ile kiatu. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa kwa nyumba, sitawahi sahau. Nikiwa nimekaa tu jana nimelala nikiandikia Mungu barua, nilikuwa naandika full stop na Kikuyu, hata si Kizungu. Namwekea hapo. The following morning, badala ya Mungu anijibu ile jibu nimemuuliza, aliniletea watu watatu. Wale watu walipoingia kwa nyumba, wakaniambia tumetumwa ndio tuombee. Sasa nauliza naombea nini? Stove yangu ilikuwa zile stove ukikaa vizuri inalipuka. Mwega tofu kau. Karenge watu kutaka kalipuka, ukirehe wana. Stove yangu ilikuwa hiyo. Haikuwa na mafuta. Zile dabe zilikuwa kuota karibu kuisha. Kwa hivyo lazima uguzishe mafuta zio yake vizuri. Waje wakagwa. Maji kupata, tulikuwa tunanunua mtungi shilingi 10. Na walai hata shilingi 10 sikuwa na mfuko. Chai kukunywa hata tulikuwa na mtoto wangu tulikuwa tumeona chai kama siku 3 zimeisha. Kwa hivyo kale kaugali kajana ndio nimeweka ndio kuja kule akitoka shule. Alafu ananiletea watu niwaombee. Utamwambia aje? Mimi nilitoka hapo nikaingia kwa bedroom, nikaenda kunung'unika nikilia. Nikitoka nikapatana na mshumaa ikanidunga vizuri. So kurudi nirudi kama namwaga damu. Sasa badala ya watu waniombee, waniambie oh pole, ama watoe like 50 wanipatie ama 100. Waniambie hebu weka chumvi utuombee. Wewe utajua kenye mnaulizana na Mungu. Na Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe hata ukilalamika mbele za Mungu na wakati wako wa kubarikiwa haujafika, bado mtasumbuana. Hata ujifiche kwa kichaka wapi, bado atakutoa pale. Bwana asifiwe. Niliona mũrethia gĩthioma. Hallelujah. Praise Jesus. Athire kũu no Ngai amwĩkĩra kĩũndũ. Mathioma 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 kinya mwene kĩrabu kuga ndutĩrai ngoma ĩno nja ndiramenya nĩkĩramũgia. Mwathani agocwo. Kama haujawahi wekwa ukue pale, haufai, utakuwa ukitolewa unapelekwa kwingine. Unaenda kwa mchawi, anakuangalia na kukwambia unaharibu vitu zangu, toka huku. Maana you don't belong there. Bwana asifiwe. Sauli alikuwa anatesa wale watu walikuwa wanaangalia. Mungu alikuwa amekasirishwa sana na yeye. Until siku moja Mungu akasema nitajitafutia mtu mwenye ataokoa Israeli. The Bible says David aliapa, mimi Mungu nitasimama. Nimalizie hiyo verse 6 7 tena. Sorry, 4 5 6. The same Psalms 132.
Sitaingia nyumbani mwangu au kwenda kitandani mwangu, sitaruhusu usingizi katika macho yangu, wala kope zangu kusinzia,
Sitaingia nyumbani mwangu au kwenda kitandani mwangu. Sitaruhusu usingizi katika macho yangu wala kope zangu kusinzia.
hadi nitakapompatia Bwana
Hadi nitakapompatia Bwana mahali makao.
mahali makao, kwa ajili ya yule mwenye nguvu wa Yakobo.
Nataka watu kama hao watasema mimi silali kwa sababu ya kazi ya Mungu. Until nione kazi ya Mungu imesimama, mimi sitakuwa nimelala vizuri. Niko na kitanda nzuri lakini sitailalia tena until nione kanisa la Mungu limebarikiwa, until nione hao watu wameingia katika nchi ya ahadi, until Kusimama na kung'ang'ana na kazi ya Mungu. Mungu amesema nifanyie hii na mimi nitakufanyia hii. Bwana asifiwe. Wewe ukisimama na hii yangu na mimi nitasimama na kazi yako. Bwana asifiwe. And ya mwisho kabisa, the same David, Psalm 67 5, 6 and 7. Nasema amani ikue ndani yetu. Psalm 67 5, 6 and 7.
Ee Mungu, mataifa na wakusifu,
Ee Mungu, mataifa na wakusifu,
mataifa yote na wakusifu.
Mataifa yote na wakusifu. Tumeanza kusifu Mungu siku ya leo, maana tumejua ukweli na ukweli kabisa. Eh?
Ndipo nchi itatoa mazao yake,
Ndipo nchi itatoa mazao yake, naye Mungu, Mungu wetu Atatubariki.
naye Mungu, Mungu wetu, atatubariki.
Ni amararĩtio si ni sisi? Yes.
Mungu atatubariki na mwisho yote ya dunia
Mungu atatubariki na mwisho yote ya dunia
itamcha yeye.